Na mtazamaji, tuangazie taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari ambapo mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Mohamed Swazuri amejitokeza kusisitiza kwamba ardhi ya Ruaraka haikuwa imesalimishwa kwa serikali. Swazuri amesema kwamba ardhi hiyo kama ardhi nyingine inayotwaliwa na serikali kutoka kwa watu binafsi kwa ujenzi wa miundo msingi inafidiwa na serikali.
Shamba la Ruaraka limekuwa vinywani mwa wengi, utata ukihusiana na sio tu fidia kwa anayedai umiliki, lakini pia iwapo liliwahi kutolewa kwa hiari. Mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri akitoa kauli yake.
The registered owner had objected to the conditional approval of the subdivision by the Nairobi City Council and thus cancelled the request via their letter of 8th April 1984. This is one point which some people are relying upon to say it is public land, that there was a surrender. There was no surrender. And
Kwa mujibu wa Swazuri, uamuzi wa mahakama mwaka 2012 ulimpa mmiliki fidia ya takriban bilioni 4 na kwamba mseto wa miundo msingi imepita humo shambani ikifidiwa kwa msingi kuwa ni ardhi binafsi.
the Thika Highway took part of it, was paid. The road to Outer Ring Road took part of it, was paid. How come people never raised public interest then? Where were you? Weren't you here when Thika Road was being constructed? Part of the land was taken from there. Why didn't you raise issues? Why didn't people raise issues?
Shule ya msingi ya Drive-In na ya upili ya Ruaraka zipo kwenye ardhi hiyo inayozua utata, naye Swazuri akisema kelele za suala hilo hazitikisi tume hiyo kwa kazi yake.
Some of you are expecting us to resign. We are here to do our work. It's cowards only who resign. We are here. Mimi niko hapa. Hamnitoi wala hamwezi kunifanya lolote.
Sasa Swazuri amerai walio na taarifa kinzani na stakabadhi za tume kujitokeza. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji.